Hello guys, karibuni kwa mara nyingine Joan Fitness TV, sehemu ambayo naweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Kwa hakikisha una subscribe kama ni mara yako ya kwanza umekutana na channel hii, ili uendelee kupata update mbalimbali kutoka katika video zinazokuja. Yes guys, najua unaangalia video hii kwa sababu unahitaji kupunguza uzito, na nimetengeneza video hii kwa ajili yako. Licha ya kwamba nimeshazungumzia kwa kiasi kikubwa sana swala la kupunguza uzito, lakini bado kuna mambo mengi sijawahi kuyazungumza katika channel hii, na leo nimeamua niyazungumze kwa kila aliyedhamiria kupunguza uzito. Nitazungumza vitu 10 tu. Unachotakiwa kufanya ni kunisikiliza mpaka mwisho, kwa sababu nina uhakika 100% kwa yoyote yule atakayefuatilia hivi vitu nitakavyokuambia siku ya leo. Vingine utakuwa umeshawahi kuvisikia, lakini kuna vingine ambavyo na uhakika hujawahi kusikia sehemu yoyote, kwa sababu natumia experience, uzoefu, mambo ambayo nimewaelekeza watu yamewasaidia wamepunguza uzito, na mambo mengine ambayo mimi binafsi niliyafanya yakanisaidia nikapunguza uzito. Naomba ujue kwamba lengo langu ni kukusaidia. Nafahamu athari za kupunguza uzito ni tofauti na mtu ambaye anahitaji kutengeneza shape. Nitakusaidia kutengeneza shape, sikatai, lakini kwa anayepunguza uzito yupo kwenye hatari kubwa zaidi, na ndio maana nataka niende na wewe hatua kwa hatua nikuwezeshe uweze kupunguza uzito. Kila anayekuja Joan Fitness TV aweze kuelewa mambo gani anatakiwa kuyafanya na apate matokeo mazuri. Hicho ndicho ambacho mimi nakitaka, na ndio maana nakwambia vitu ambavyo na uhakika sehemu nyingine yoyote ile unaweza kuwa hujawahi kuvisikia. Unabisha? Angalia video hii mpaka mwisho. Kila pointi inategemeana na pointi nyingine. Angalia zote mpaka 10. Ya mwisho anyway, utaangalia. Jambo la kwanza, kwa watu wote ambao seriously unataka kupunguza uzito, naomba uepuke na uache kabisa matumizi ya sukari. Iwe sukari ya brown, iwe sukari nyeupe, iwe sukari ambayo kwako unahisi ni nzuri, achana nayo. Au vinywaji vyote ambavyo vimeongezewa sukari, achana navyo. Kiurahisi kabisa unaweza ukatumia asali au usitumie kabisa, sio lazima. Hii itakusaidia kwenda karibu na wewe kutumia nishati lishe kidogo kwa siku. Nimeshawahi kuzungumza hiki, si kitu kigeni na na uhakika umeshawahi kukisikia sehemu zingine. Nasisitiza kwa sababu kina umuhimu wake katika kupunguza uzito. Jambo la pili, epuka matumizi ya vyakula ambavyo vimekaangwa kwa mafuta mengi. Nimeshawahi kuzungumza pia, sio pointi mpya. Vyakula ambavyo vimekaangwa kwa mafuta mengi pamoja na chips, pamoja na mihogo, pamoja na maandazi, pamoja na sambusa, pamoja na vile vyote ambavyo vinakujia akilini kwako kwa sasa hivi. Punguza au acha kabisa. Jambo la tatu, tumia nafaka ambazo hazijakobolewa katika vyakula vyako vyote. Kama utakula nafaka, kula nafaka ambayo haijakobolewa. Nikiwa namaanisha kama ni mahindi, utakula mahindi katika ugali wa dona, utakula mahindi yakiwa yamechomwa, utakula mahindi yakiwa yamechemshwa. Kama ni ugali, utakula ugali wa dona. Kama ni mchele, utakula mchele wa kahawia, mchele wa kahawia, brown rice. Kama ni ngano, utakula ngano ambayo haijakobolewa. Hizo ndo nafaka ambazo hazijakobolewa. Jambo la nne, ongeza kiasi cha mboga mboga katika mlo wako. Mboga mboga za kijani, mchicha, spinachi, kabichi. Katika kila mlo ongeza kiasi cha hizi mboga mboga. Unajua ni kwa nini? Hizi mboga mboga zitakufanya ushibe na usile chakula kingi zaidi ambacho technically utakuwa umekula nishati lishe kidogo zaidi ya zile zinazotumika mwilini, na hapo hapo Utakuwa haushindi njaa, yani utahisi kushiba na bado unaendelea kupunguza nini? Uzito. Kwa hiyo ongeza kiasi cha mboga mboga katika kila mlo ambao unakula. Jambo la tano, very simple, very simple, rahisi kabisa. Kunywa maji glasi moja au mbili kabla ya kula chakula. Pawe na gepu, lakini inaweza ikawa ni dakika 30 au 40 kabla ya kula nini chakula. Hii itakuzuia wewe kula chakula kingi zaidi. Kwa hiyo utakula chakula kidogo na kushiba, kwa hiyo mwili wako utakuwa umepokea nishati lishe kidogo, jambo ambalo litakuwezesha wewe kupunguza uzito bila haja ya kuwa na diet yoyote ngumu. Jambo lingine ambalo ni la muhimu zaidi, usiruke chakula cha asubuhi, breakfast. Yes. Ukiamka asubuhi, andaa chakula chako cha asubuhi vizuri, ule ushibe. Nikupe siri moja. Ukila asubuhi ukashiba, utaepuka kula mara kwa mara kadiri siku inavyozidi kuisha. Lakini ukila chakula cha asubuhi kwa kujinyima au ukala kidogo, siku nzima unaweza ukahisi ni njaa tu, na utakuwa unatamani kudokoa dokoa vyakula vingine. Na hii ni kwa watu ambao hawana diet maalum, hawana mpangilio maalum wa chakula. Kwa hiyo chakula chako cha asubuhi, tena nakushauri vyakula vya wanga ambazo ni hizo nafaka ambazo hazijakobolewa, kula zaidi muda wa asubuhi. Asubuhi kula kama ni wanga utaila asubuhi pale, na mboga mboga na protini asubuhi. Mlo wako asubuhi ule vizuri ushibe. Ukitoka pale siku yako utaiona mwenyewe itakavyoisha vizuri. Muda mwingine wa chakula hautaweza kula chakula kingi kwa sababu hautahisi njaa, tofauti na asubuhi ataruka au atakula kidogo. Hiyo ni mbinu ambayo nimekupa, itakusaidia kupunguza uzito kwa urahisi. Na jambo lingine, kula zaidi vyakula vyenye protini nyingi. Vyakula vya protini vitakusaidia wakati wa kupungua usidhoofishe mwili, na pia protini itakufanya ujisikie kushiba kwa muda mrefu, hautohisi njaa mara kwa mara. Tunaelewana? Na unapokuwa unapungua, unapungua vizuri, haupotezi misuli, haudhoofiki. Ni kwa kula protini nyingi. Vyakula vya protini ni kama vile mayai, samaki, nyama, maharage na jamii zake zote na kadhalika. Vipo vingi, angalia video hii. Nimeorodhesha vyakula vya protini. Pendelea kula mchana au asubuhi. Jambo lingine, chakula chako cha usiku kiwe chepesi, na ndio maana nimetanguliza kwa kukwambia usiruke chakula cha asubuhi, kula chakula cha asubuhi ushibe. Ukishashiba asubuhi, siku nzima itakuwa vizuri kwako. Nilishai kuzungumza hiki kitu, lakini waliotilia maanani sijajua ni wangapi. Narudia tena kwa sababu kinawasaidia watu wengi. Usiku kula chakula chepesi, nikiwa namaanisha unaweza ukatengeneza kachumbari, nyanya, tango, kitunguu, karoti moja na mboga mboga, ukala ukashiba. Najua kuna mtu anaweza kaniambia, Joan, nawezaje nikalala bila kula wali maharage usiku? Unaweza na hautohisi njaa. Na ili usihisi njaa usiku, hii inanipelekea mimi kukwambia kitu kingine, siri nyingine ambayo itakusaidia kupunguza uzito mamii. Ni sorry kama ni mwanaume unaangalia video hii, I called him mommy. I'm sorry guys. Ni kunywa tangawizi usiku kabla ya kulala. Chemsha tangawizi yako ya moto iliyokolea vizuri, tangawizi iliyokolea vizuri. Sio tangawizi yenye harufu tu ya tangawizi. Tangawizi uliyoichemsha vizuri haswa ya moto. Kunywa kikombe kimoja kabla ya kulala, baada ya kula kachumbari chako, au baada ya kula mboga mboga zako, au baada ya kula matunda yako. Kunywa tangawizi usiku, nenda ukalale. Alafu utaniambia kama utasikia njaa. Hutohisi njaa. Hii nakwambia kulingana na experience yangu, uzoefu wangu. Hili ni jambo ambalo nimelifanya mwenyewe na nimehakikisha kwamba linafanya kazi. Na ndio maana mimi leo hii nataka nikushirikishe na wewe ujue likusaidie. Jambo la mwisho, ongeza juhudi katika mazoezi ambayo unayafanya. Kama wewe hufuatilii diet yoyote, unafanya mazoezi dakika 10. Unadhani kuna miujiza gani ambayo itakusaidia wewe kupunguza uzito?
Ongeza juhudi katika kufanya mazoezi dakika 30 hadi 45. Ukipata nafasi fanya mazoezi asubuhi na jioni. Ukiona hii ni ngumu kwako, tafuta mtu akucoach, akuongoze, akupe mwongozi, akusaidie, kwa sababu unapokuwa unaanza na imani vitu hivi unakuwa hauvifahamu, na sio dhambi kutokufahamu, ni kitu ambacho unatakiwa ujifunze taratibu. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, basi utafanya nini? Utakuwa mzoefu na utaelewa jinsi ya kufanya mwenyewe. Na ndio maana wale wote wanaojiunga na program za Joan Fitness na hakikisha nawapa mazoezi ya kuanza nayo. Kadiri siku zinavyozidi kuendelea na kubadilishia mazoezi kulingana na mahali ambapo umefanya nini, umefikia, na ndio maana unaweza ukapunguza uzito. And namshukuru sana Mungu, wale wenye juhudi, wanaojitahidi, waliopo kwenye hizi program wote wanafanikiwa kupunguza uzito. I'm so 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 happy. Ninafurahi kweli kuona watu wanafanikiwa, na ninajitahidi sana kwa wale ambao wanapunguza uzito niweze kuwasaidia, kwa sababu madhara ya kuwa na uzito mkubwa ni makubwa sana, ni makubwa sana, tofauti na mtu ambaye anataka kuongeza tu shape. Nadhani tunaelewana. Kama utafanya mambo haya kwa mwaka 2021, nina uhakika 100% vitu hivi vitakusaidia sana sana kupunguza uzito. Kama uamini, jaribu, fanya uone, na uwe na maamuzi, na uwe na maamuzi, na usitegemee ikiwa ni kitu cha siku moja au siku mbili upate matokeo. No, jipe muda, angalia, fanya vitu sahihi, utapunguza uzito. Kwa wale ambao wanahitaji program za kupunguza uzito, hakikisha nawasiliana na mimi, na niko fair sana. Nakumbuka wakati naanza kuzitoa hizi program, guys, kipindi hicho nilikuwa napewa voucher from my father, from my mother. Natafuta voucher mwenyewe kuwapigia, nilikuwa nazitoa hizi program bure. Yes, nilikuwa nazitoa bure kwa sababu lengo langu, yani nilikuwa nataka tu nikusaidieni ufanikiwe. Kwa baadaye gharama zimekuwepo kwa sababu lazima nikupigie simu, lazima nitume video nikuelekeze jinsi ya kufanya mazoezi, lazima nitumie muda wangu kukufuatilia wewe. Na kwa mwaka 2021 nitatoa muda wangu full kwa ajili ya watu wote ambao wanahitaji program za kupunguza uzito, hata wanaoongezeka pia. Nitautoa muda wangu. Gharama za program ni ndogo sana, na kabla sijaweka gharama hizi za program, nimefikiria zaidi uhitaji wa mtu, nimefikiria zaidi vitu vingi, na leo nimejaribu kuwasiliana na mtu mmoja ambaye yeye huwa anatoa huduma za mazoezi tu, anakufuata ulipo, anakufanyisha mazoezi. Nimejaribu kumuuliza anatoza shilingi ngapi kwa mwezi, akaniambia 500,000. 500,000 kwa mwezi mmoja kupunguza uzito ambao umeongeza mwaka mzima. Upo tayari? Ya, unaweza kuwa upo tayari. Ni wewe, ni maamuzi yako. Ila siwezi nikakutoza hela kubwa ambayo ukashindwa kuilipia. Ila jua kwamba hizi programs sizitoi bure. Nimekuambia najitolea muda wangu wote kwa mwaka 2021. Nitafute kupitia nambari za simu 0683836293. Unitumie ujumbe kwamba unahitaji program. Nitakutumia maelekezo yote jinsi ya kupata program na nitahakikisha unafikia malengo, unapata kile ambacho unatakiwa kukipata. Okay guys, kwaherini na tuonane katika video zijazo, na kupromise video za mwaka 2021 zipo nyingi sana sana sana. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe na kubofya kengele ambayo itafuatia ili usipitwe na taarifa kila mara nitakapoweka video mpya. Okay guys, bye bye.